Hii adauna tu, hii adauna. Unaona hii kama unaisoma kila siku hii. Adauna. Hii mtu akigusa na kufa yeye kweli. Ni ngome. Mujarrab. Hii adauna hii kama unasoma kila siku asubuhi na kila siku jioni hakugusi mtu. Na nimekupenda. Hii adauna hii. Nimekupenda siku nyingi sana. Soma adauna asubuhi, soma jioni, soma asubuhi, hakugusi mtu. Lakini usiache upenyo. Sawa? Yasin, soma Yasin katika kila baada ya aya kwenye Yasin. Soma ile waradallahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu. Soma ile aya mpaka mwisho, iko katika Suratul Ahzab. Katika kila kituo cha Yasin, kama mtu sasa kishawahi kukufanyia ubaya, unarudi kwake. Mujarrab, nimekupeni. Sababu huko watu wana roho mbaya. Kija ukivaa kanzu yako kama hivi anaona sasa nimeiokota hii, si dukani. Kwa hiyo nenda kasome hivyo vitu. Na ajabu niwaambieni, siku zote muuza nazi, kanaambia Sheikh Muhammad Ayubu, muuza nazi adui yake muuza nazi mwenziwe. Muuza nazi adui yake na nyie adui yenu ni nyie kama nyie wenyewe. Wewe ukitoka hapa na madrasa yako, mwalimu wa madrasa huko atachukia. Kwa nini watoto wanakuja kwako? Kwa nini kuswalisha wanaswalisha wewe? Basi hata jambo la kuzika siku kutetea maiti kule. Kwa nini anazika yeye kila siku? Anakutafutia miundo mbinu. Sawa eh? Umeona mimi hapa? Mimi sitaki hata mashia nitembelee hapa. Wanakuja kuja. Wanje umu hawaji. Ndio kujiwahi kwenyewe huko. Unaona wanaingia natoka mashehe wetu hapa. Kama siko hapo. Na je, nimemfungua mambo yangu kituo changu kwa shangwe? Mimi nikishamaliza tusome. Huo unajenga msikiti ukisha tuswali. Hamna matangazo wala picha. Ni kazi iendelee.
Na walikwambia fungua fanya sherehe.
Watu wananiambia ambia hatujafungua vile, hatusomi hapa.
Si hapa walikuwa wanakushauri.
Si mambo yanaendelea. Ndo kujiwahi kwenyewe huko. Na wewe ondoka hapa, kama mimi nimekulea, ondoka na akili. Umri wenyewe mfupi, alafu unampa mtu anakupunguzia. Miaka yako 60, mimi hapa imebaki miaka michache tu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sasa ukishafika umri wa miaka 60 kuna maisha tena. Sasa ukiwa unachezea chezea, ndio watu nao wanasema ngoja tu yapunguze. Kifufu mdogo kabisa. Unakufa mdogo kabisa.